Mwangalie ngumi kwanza, angalia.
Ondokeje ni shabiki wa wapi?
Yes, nani?
Ondokeje.
Bwana hataelewekaje.
Mimi shabiki wa ngumi, mimi shabiki wa ngumi.
Haelewekaje?
Mimi wa ngumi.
Unajua.
Tuteke wazi.
Yes.
Jamaa kama naye Mwakinyo na Majiha. Rekodi zikoje?
Ah, nyie sema mnapoteza muda tu au mnasogeza muda, sijui mlale, sijui mfanyeje kwa sababu box ile kiko wazi. Sasa hivi Fadhil Majiha ana nyota nne.
Sawa.
Na toka 2021 hakuna mtu ambaye ameshawahi kumtoa kwa Tanzania wake.
Kwenye uzito gani?
Kwenye uzito wa bantam. Hakuna ambaye ameshamtoa. Unaona? Lakini tunavyoongelea nyota nne hakuna ambaye shafikia hizo.
Nne.
Toka hapa tunaanzisha. Nani toka dunia inaanza ya ngumi Tanzania? Nani kafikisha hizo?
Nyota nne.
Nyota nne nani kafikisha?
Kuna mbili na nusu nakumbuka.
Huyo Mtanga hajafika.
Mbili na nusu.
Mbili na nusu.
Mbili na nusu.
Yaani sasa hivi Mwakinyo ndo amepanda kidogo, zimefikia tatu na nusu.
Tatu na nusu.
Lakini nyie mnachoangalia ni zile vibe na mtu anaapia vipi kwenye mitandao ya kijamii, lakini angalia anapigana na nani. Kuna kitu kimoja ambacho mkijui. Fadhili huwa haprejudge. Hajawahi kuchagua bondia yoyote yule. Sasa nawaambia kitu kimoja. Hivi Napa homework.
Tuambie.
Aha.
Jaribuni tu siku moja huyo bondia wenu, sio bondia wenu, bondia wetu sisi, kwa sababu ametupaisha mara nyingi.
Mabondia.
Ehe. Mwambieni bwana, tunakuletea mtu yoyote.
Nani sasa?
Yoyote tu, bondia yoyote tu, nyewe mumchague, anambia huyu ana hiki, ana hiki, ana hiki, ana hiki.
Aletewe nani sasa? Aletewe nani?
Aletewe yoyote tu, yani nyie ambao mtakayemuona yuko kwenye peak au yupo kwenye competition. Mleteni. Utasikia huyu hapana, huyu nini, huyu nini, nini. Ndani ya mabondia kadhaa.
Wenyewe wanasema hivi kwamba hela ndio zinamata, yani kwamba fedha.
Hapana, fedha sio zinamata.
Yaani
Watu wana keep status.
Mm.
Anaona kabisa ni creator mtu ambaye yuko strong, afu akanibutua. Yaani zile sifa zangu, mambo zangu zote zime drop. Fadhil Majiha huwa hatokezi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani mnamtafuta mnavyoona.
Kwa nini hatokezi?